Omosh Jakababa 1 hour.
TikTok mar mamau.
Oh, lakini kusema tu kweli, kuna bado mnasemaga watu wajinga waliisha Kenya.
Wako wengi sana.
Bado wako bwana.
Wajinga bado wako Kenya wengi.
Tena zaidi.
90%.
Dhina kucho, ino kigo misara ni.
Oya, cheki, oya.
Ng'amo kata wat idhi laro gang'o?
Niko nataka kwa bed, nataka two bedroom nataka kwa
Dong bunge oserumo mok TikTok ok udhi. Ok
Hey, so hii ni
studio.
udhi.
TikTok, so muende.
Hii ni TikTok gari.
Miwako ka. Achana hii yetu hii.
Eh.
Si yetu ni
Wachana na
So Mr.
Mbona wanasanyana wanataka kuona wale wanacheza.
Speaker, hapa tuache kitu ya kwanza, atuache madharau.
Eh.
Hata kupewa nafasi uongee hapo huwezi ongea. Mambo yangu ya TikTok inakuhusu nini?
Sie pia
wachana nayo usitaje.
Omosh ongea. Omosh. Achana naye. Ongea.
Achana na huyo.
So Mr. Speaker, mimi nilikuwa nadhani watu wajinga waliisha Kenya, lakini wajinga bado ndio wengi. Mtu amekoma akili, ata bado anasema ati atapiga kura juu ya mtu mwingine.
Juu ya Mkikuyu.
Ni revenge.
Hiyo ni nini?
Tuko Kenya gani hiyo?
Na inaenda na
Na leo kwa hii mambo ya ODM ndio nilijua watu ni wajinga, ni watu wa kusahau.
Eh, hawa.
za TV.
Waambie Mo.
Watu wamekimbia kama swara,
Umetumika hapa vibaya sana. Watu wanafikiria walikuja hapa kwa bunge, wanafikiria hao ndio walitangu. Vitu mnafanya.
atienda hivi unaenda, enda hivi unaenda, muda kuangi anakuita na anakupea 140
Kwani Magoba atakupea pesa ngapi? Amekupea 300 300. Hata umeshatumia yote.
akuangi.
Na mimi kitu nawaambia, Magoba hawezi panga Babu Owino.
Sasa hivi unaitwa
Wacha.
ati unaitwa
Magoba hawezi panga Babu Owino.
Tulie bwana.
Bwana ukibitama huyo bwana.
Mr.
Magoba hawezi panga Babu Owino.
Speaker, bado kuna wajinga Kenya wako, na mimi nimeshangaa pale Sunday Kisumu
Godhege malachege. Wagodhe kabisa.
Oui, oui.
wameamka asubuhi wako kwa barabara ati Ruto, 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 unapewa 200. Kumbafu wewe.
Mtu alituua Wajaluo hadi kwa nyumba, mtu ambao kaenda maandamano.
You're not okay.
Then unakuja upanua mdomo hapo hivi.
Hii mambo mnakuja bwana
Waambie
Bwana, ona vipi?
bwana, simwache niongee.
Ongea, ongea. Ndio moja.
Mambo unakuja hapa ati kura ya machungu, ati tunapiga kura juu ya Mount Kenya. Uliza watu wa Mount Kenya, unajua kupiga kura ati utaki mtu sasa inawasaidia na nini?
China Waraba.
Na hii ni mzigo yao tunabeba.
Yes.
Hii mzigo sio yetu, ni yao. Tuke na teme, si uchawi, ni maombi. Sasa hii Ruto si uchawi na sio maombi. Mzigo yao tumebeba. Ikifika 2027 bado unasema Ruto, Raila, Mudavadi, mtu yangu, wewe ni kumbavu. Mimi naweza hesabu vitu yenye Ruto amefanya hii Kenya, vitu tano yenye naweza sitamsahau nayo. Anafanya kazi, nyumba zimebomolewa,
uane
Ruto amefanya kazi. Gen Z wamekuja wakasema, oh, sisi ni leaderless,
faceless
faceless.
Godha.
Baba akaingia, mimi ndio leader. Maandamano ikafanya nini? Kaisha. Sasa ni leaderless. We leaderless. Oh, sawa. Haina shida. Endeni maandamano. Mbona mnatuambia hapa ati mtu alitoka tu ati chua bwana. Ukisikia mtu bwana anasema ati hawa watu wote, mwanasiasa yoyote ni mkora.
Eh, hawa.
Hakuna mwanasiasa mzuri. Hata uchukue hata baba yako saa hii useme usimame, mpe siku mbili. Imefika mambo ya ukabila. Nimeona leo watu wamebeba hapa kama swara. Si mimi sisi ni watu ODM. Kumbafu wewe. Unatolewa kwa nyumba, unakosa kuenda kazi yako, ati unakuambia ati enda upigie nani kura. Inakusaidia na nini? Inakusaidia na nini? Wewe umekosa kuenda kazi.
Umepea 140. Umepanga line. Tutachanuka kili. Tutachanuka lini? Na mnasemaga sisi tumerogwa. Wallahi billahi sisi Wajaluo tumerogwa.
Eyawa.
Tumerogwa zaidi. Na mwenye alituroga
Alikufa.
Ruto alikuwa mbaya, Ruto mbaya. Ruto ni mbaya. Wacha Sunday Ruto aingie Kisumu. Ai, hajafanya dhambi. Ruto ati Raila alisema Ruto ni mzuri. Wajenga. Ruto, Ruto, Ruto. Mwenye. Hakuna serikali yenye watu wamekufa kama serikali ya William Samoei Ruto.
Kama hii.
Hakuna serikali wendawazimu kuwa wengi
Kama ya Ruto.
kama serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna serikali machokora wameongezeka kama serikali ya William Samoei Ruto.
Disco.
Hakuna serikali yenye watu hawaowi serikali ya William Samoei Ruto.
Eyawa.
Girlfriend yangu alitoroka.
Na bado mtu anakuja kusema ati William Samoei Ruto tano tena. Ati tunapiga siasa ya machungwa. Hawa watu wote waende nyumbani. Waende nyumbani wote.
Wazege wote.
Sasa tunachukua lawama zote tunaweka Mount Kenya.
Pita yawa.
Sasa hivi umeona kitu amefanyia Gachagua. Gachagua ni raia kama mimi Mosi.
Eyawa.
Polisi alikuwa nayo juzi.
Wote wametoroka.
Zote Ruto amechukua. Kalonzo akawekwa lockdown. Ukijaribu kwenda kwa kanisa utajua hujui. Atoe kwa nyumba sasa hii. Serikali ya William Samoei Ruto. Udikteta. Akachukua akaleta pikipiki. Ukiongea na simu chwa. Pikipiki gurumi, simu imeenda. Serikali yake. Unashuka tu pikipiki, unaongea na simu, usiki. Wewe serikali ya Uhuru uliona hizo mapikipiki.
Yakuwa. Kwanza hata mlima iwezi enda.
Amepata oda ya simu ya second hand, kuchukua pikipiki.
Serikali watu wanadansa angla kama ya
Serikali wote wamechanganyika wote. Sasa serikali ya Ruto umeona mtu mnono. Ukipata mtu mmoja farapa kwa madhara pimu akili yake kama ni normal.
Tuli peke yake.
Eyawa.
Na kuna mtu mjinga hii Kenya kama Francis Atwoli.
Ni mjinga zaidi.
Eyawa.
Akipata pesa wanawake.
Wanawake.
Anaongea.
Mzee na huo sijui mnasemaga ati Raila sijui ameroga Wajaluo. Nyinyi walio pia mmeroga na Atwoli. Serikali zote huyu mtu wako. Kipata after.